Habari mabibi na mabwana, ungana nami SAADILHABSHY kupata utabiri wa nyota siku ya leo ya Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 9 2025. Tukianza na utabiri wa nyota ya kondoo au punda. Hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 21 Machi mpaka tarehe 22 Aprili. Tarajia mazungumzo ya kupendeza na mwenzi au rafiki wa karibu leo. Wanaweza kufundisha jambo fulani, wanaweza kukuonyesha njia bora ya kufanya jambo fulani au kukusaidia kuondoa kitu ambacho huhitaji. Sikiliza, pesa ziko mbali kiasi siku ya leo, hata bahati ya kupata vibarua pia utapata baada ya jua kusogea sana. Nyota hii asili yake ni moto, ipo upande wa mashariki mwa dunia. Rangi yake ya bahati ni nyekundu na namba yake ya bahati ni 9, 18, 27 na 36. Pete ambazo anatakiwa avae mtu huyo kwa ajili ya kuondoa umaskini pamoja na kuondosha mambo tofauti tofauti ni garnet pamoja na ruby. Tukiendelea na upande wa nyota ya ng'ombe. Hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Aprili mpaka tarehe 21 Mei. Tumia siku hii yenye tija kwa sababu unaweza kufanya mambo haswa kwa njia ya mikono yako na kufarijika katika moyo. Vivyo hivyo, unaweza kuona njia za kuboresha afya yako na mwenza wako leo. Hatokuwa vyema kiafya, ila akiba yako siku ya leo itakutoka. Tukiendelea na upande wa nyota ya Jemi au mapacha. Mjanja wewe, hii ni siku kali kwa wale mnaofanya kazi za sanaa, michezo au watoto, kwa sababu utaona njia za mkato, maboresho na njia bora za kufundisha na kufanya kitu. Unaweza pia kuona juhudi zilizopotea, mapenzi yatakuwa wastani pia, utakuwa na huzuni baada ya kupata taarifa ya ghafla. Pesa ni wastani siku ya leo. Tukiendelea na upande wa nyota ya Kaa, majadiliano na mwanafamilia leo yatakuwa wazi na ya uhakika na kuifanya siku hii kuwa siku nzuri ya kuanzisha mbinu ya ukarabati, hasa kwa mabomba, bafu, kuondoa takataka nyumbani. Utataka kufanya mambo yafanye kazi kwa ufanisi zaidi leo. Pesa ni za kuvutia leo, upo tayari kupokea rafiki. Hata hivyo, wivu utakujaa siku ya leo. Tukiendelea na upande wa nyota ya Simba, leo una wembe mkali ambayo ina maana unaweza kuona mambo tofauti kifikra ama kinadharia. Hii ni siku tofauti kabisa na jana, kwa sababu utakuwa na ushawishi, watu watazingatia unachosema, utapata fununu kuhusu kazi mahali fulani. Pia pesa ni si za kutoka bila jambo la msingi. Tukiendelea na upande wa nyota ya Vigo au Mashuke, unaweza kujikuta unahangaika sana mambo ya kifedha au kitu ambacho unamiliki. Utakuwa makini sana leo, usije ingilia jambo ambalo litakufanya uwe adui wa mtu fulani. Hakika yako utaweza pata hali ya sintofahamu katika mwili wako. Utawakumbuka wazazi siku ya leo, hasa kwa yale waliokufanyia angali ukiwa mdogo. Tukiendelea na upande wa nyota ya mizani, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Septemba mpaka tarehe 22 Oktoba. Hutakuwa na shida kutafuta ukweli na kujifunza chochote unachotaka kwa sababu una akili yenye mwelekeo. Utavutiwa na mambo ya ndani pamoja na jinsi watu wanavyohisi. Utajichanganya na marafiki leo, hasa baada ya kukumbuka jambo wiki iliyopita. Pesa zitatoka mikononi mwa watu kwa ajili yako na zitakufikia. Tukiendelea na upande wa nyota ya Nge, hii ni siku bora ya utafiti na kugundua siri mbalimbali za waliokuzunguka. Wakati huo huo, mahusiano na marafiki na vikundi ni ya kirafiki. Masuala ya fedha ambazo zipo mikononi mwa watu au kukopa ni zenye mgogoro na maneno. Mapenzi Yapo juu hasa kuliwazwa siku ya leo. Tukiendelea na upande wa nyota ya mshale, katika mazungumzo na rafiki au kikundi leo, mtu anaweza kusema jambo ambalo linakugusa kwa nguvu. Chochote kitakachotokea kinaweza kukufanya ubadilishe malengo yako au kinaweza kukihimiza kujifunza kitu kipya. Kwa vyovyote vile, mtu fulani atakuwa na athari kubwa kwenye akili yako leo. Pesa zipo mbali kiasi. Tukiendelea na upande wa nyota ya mbuzi, ikiwa unahitaji kuzungumza na bosi, mzazi, mwalimu au polisi, utazungumza kwa usahihi kama wembe leo. Kwa sababu hii mtu anaweza kufuata mwongozo wako au kushawishiwa kukubaliana nawe. Hii inaweza kuhusiana na siasa, dini au mipango ya kufurahisha. Utakuwa na uzito fulani wa kutoa kitu kutoka mikononi mwako. Tukiendelea na upande wa nyota ya ndoo, leo akili yako ni chombo cha ajabu ambacho unaweza kutumia kujifunza namna fulani ya kuepukana na changamoto za marafiki walokuwa wanafiki. Mtazamo wako na nguvu zako za umakini ni bora. Utaona mfululizo mambo. Kwa sababu hii siri zinaweza kufunuliwa kwako leo. Pesa utatoa zaidi kuliko kuingiza rafiki. Tukiendelea na upande wa nyota ya samaki, hungeweza kuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kufanya uamuzi muhimu kuhusu jinsi ya kugawa au kushiriki kitu. Leo wewe ni mwenye maamuzi, unajua unachotaka na utasema wazi wazi, watu watasikiliza. Utasikia uchungu fulani kutokana na jambo fulani ulilopoteza. Tuwekane wazi katika jambo ambalo katika hasa upande wa kutumia hizi siku za bahati au zisizo na bahati. Tukiwekana wazi katika jambo hili ni kuwa siku za bahati ukiambiwa tarehe fulani, yani ukiambiwa namba fulani na namba fulani, hizo namba unaweza kuzitumia katika mambo tofauti. Hasa hizo hizo, mfano ukiambiwa tarehe 9 mwezi wa 9, hizo unaweza ukazifanya kama ni tarehe vile vile, tarehe ambazo za umakini unatakiwa uwe nazo. Kama mfano kwa tarehe za tahadhari, hasa kwa siku ambazo sio za bahati, hizo unatakiwa tahadhari nazo. Unaweza kufanya ni kama tarehe, kama mfano umeambiwa na tarehe ni namba 24, 25, kwa hizo unachukua kama date, na vile vile katika time, muda, ikifika muda kama huo pia unakuwa huna bahati na kadhalika. Lakini zaidi tutaelezea tukianza kufanya live, tutaelezea kwa undani undani ili mtu awe na maswali ya kuuliza tofauti tofauti. Ulikuwa nami SAADILHABSHY, bye bye, siku njema.